Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ba'd. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Maidatul Ilm, tukiwa katika kipindi hiki tukiendelea kuelezea mastaa wa dini hii, leo katika kipindi chetu cha leo atakuwa ndugu yetu Sheikh Shaban Harun, atakuwa ni mwenye kumwelezea swahaba watatu katika maswahaba katika wale makhalifa waongofu, naye ni Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Falyatafaddal almashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wassalatu wassalam ala alladhi qala ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm, wa huwa nabiyyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wa ala alihi wa ashabihi alladhina saru ala nahjihi ila yaumiddin. Wa ba'd. Ikhwani fillah, tukiendelea na kipindi chetu cha Maidatul Ilmi, bila shaka kama tulivyomsikiliza mkaribishaji, mimi nitakuwa ni mwenye kuendelea na kuzungumzia manaqibu Uthmani radhiyallahu anhu, kunako sifa za Uthmani radhi za Allah zimfikie. Ikhwani ya fillah, kabla ya kitu chochote ni lazima kwanza tumfahamu man huwa Uthman radhiyallahu anhu. Katika tarjama ya Uthman biikhtisari, huwa Abu Abdullah Uthman bin Affan, ثالث الخلفاء الراشدين، واحد العشرة المبشرين بالجنة، واحد العشرة المبشرين بالجنة، ومن السابقين إلى الإسلام، يكنى ذا نورين لأنه تزوج اثنتين من بنات النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تزوج من رقية ثم بعد وفاتها تزوج من أم كلثوم. إخواني في الله، katika tarjama ya Uthman radhiyallahu anhu, huwa Abu Abdullah. Kwanza kabisa yeye ni Abu Abdullahi Uthman bin Affan, thalithul khulafai ar-rashidin, ambaye yeye ni khalifa wa tatu katika makhalifa waongofu. Wahidul asharati al-mubashshirina bil janna, ambaye yeye ni katika wale watu 10 ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuwabashiria pepo. Wa minasabiqina ila alislam, na vile vile ni katika watu ambao wametangulia kabisa katika kukubali Uislamu, katika kuingia ndani ya Uislamu. Yukna dha nurain. Uthmani radhiyallahu anhu kunia yake anaitwa dha nurain, liannahu tazawwaja ithnatain, yani maana yake ni mwenye nuru mbili. Kwa sababu gani? Liannahu tazawwaja ithnatain min banati nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye Uthmani radhiyallahu anhu alioa mabinti wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka hii ni fadhila kubwa sana kwa Bwana Uthmani radhiyallahu anhu. Tazawaja min Ruqayya, kwanza kabisa katika mabanati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa kwanza kuolewa na Uthman ni Ruqayya. Thumma baada wafatiha, kisha alipokufa Ruqayya, tazawaja min Ummi Kulthum, akawa ni mwenye kumwoa binti mwingine wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye anaitwa Ummu Kulthum. Ikhwani ya fillah, katika tarjama ya Uthmani radhiyallahu anhu tunakutana kwamba kuna fadhila kubwa sana kwa Bwana Uthmani. Tunapoiangalia tarjama kama hii, kwanza kabisa tukiangalia tu Swala la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuweza kumkirimu, kumwozesha banati wawili, bila shaka hii ni takrima kubwa sana na hii ni ubora mkubwa sana. Hivyo basi Uthman radhiallahu anhu anafaa kuwa ni mwenye kuheshimiwa. Baada ya hapo, katika mambo ambayo yanaonesha fadhail Uthman radhiallahu anhu, yani ubora wa Uthmani, radhi za Allah zimfikie. Riwaya ambayo imepokewa an Hafsata binti Umara, riwaya imepokewa na Hafsa binti wa Umar, qalat, alisema dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukumbuke kwamba Hafsa ni binti wa Umar radhiallahu anhu, na vile vile Hafsa radhiallahu anha ni katika wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Hafsa anatusimulia kwa kusema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwenye kuingia kwake dhata yaumi, siku moja. Fawadaa thiyabahu, basi wakati huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kidogo akawa ni mwenye kutelemsha nguo zake, baina fakhadhaihi, nguo zake zile akawa ni mwenye kuzitelemsha, au tunaweza kusema akawa ni mwenye kuzipandisha katika mapaja yake, kwa sababu hapo ni kwake. Fajaa Abu Bakri yastadhin, wakati huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amekaa katika nyumba ya Hafsa radhiallahu anha, basi akawa ni mwenye kuingia Abu Bakri radhiallahu anhu yastadhin, akiomba idhini ya kuingia katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faadhina lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, basi wakati huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kumpa idhin Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu awe ni mwenye kuingia ala hayatihi. Wakati ule anampa idhin, alimpa idhini hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ala hayatihi, akiwa katika hali ile ile, ina maana akiwa katika hali ya kupandisha zile nguo zake zimefika katika mapaja yake. Thumma jaa Umar yastadhin, baada ya hapo akawa amekuja Umar radhiyallahu anhu yastadhin, na yeye vile vile akiomba idhini ya kuingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faadhina lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kumuidhinisha, akampa idhini ya kuweza kuingia kwake ala hayatihi, vile vile Bwana Mtume akiwa katika ile ile hali aliyokuwa nayo, bimaana akiwa katika hali ya kupandisha mavazi yake kidogo yamefika sehemu za mapaja yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajaa nasu min ashabihi, basi baada ya hapo wakaja watu katika masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, faadhina lahum, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama vile vile akawa ni mwenye kuwapa idhin ya kuweza kuingia. Wajaa Aliyu yastadhin faadhina lahu wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala hayatihi, vile vile akaja Ali radhiyallahu anhu akawa ni mwenye kuomba idhini ya kuingia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akampa idhini ya kuingia, naye akiwa katika hali yake ile ile. Thumma jaa Uthman ibn Affan, basi baada ya hapo akawa amekuja Uthman ibn Affan fasta'dhana, basi Uthmani akawa ni mwenye kuomba vile vile idhini ya kuweza kuingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuomba idhini Uthmani radhiyallahu anhu, fatajallala thawbahu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuziachia zile nguo zake, akawa ni mwenye kuzikunjua zile nguo zake ambayo kidogo alikuwa amezipandisha na mapaja yake yalikuwa yanaonekana. Kwa hiyo wakati ule kwanza, kabla ya kumpa idhini Uthmani radhiyallahu anhu, basi akawa ni mwenye kushusha yale mavazi yake. Thumma adhina lahu, basi baada ya hapo akawa ni mwenye kumpa idhini Uthmani radhiyallahu anhu, naye akawa ni mwenye kuingia.
Hafsa radhiyallahu anha anatuelezea kwa kusema kwamba fatahaddathu sa'atan, wakawa ni wenye kuzungumza, yani mazungumzo yalikuwa ni yenye kuchukua saa moja. Thumma kharaju, kisha baada ya hapo basi wakawa ni wenye kutoka. Faqultu ya Rasulullah, Hafsa anasema nikasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, dakhala alayka Abu Bakri wa Umaru wa Ali wa nasu min ashabik, wameingia kwako wewe Abu Bakri, ameingia Abu Bakri vile vile wa Umar, na akaingia Umar, wa Aliyu, na akawa ameingia Ali, wa nas min ashabika, vile vile wakaingia watu wengine katika masahaba wako. Wa anta fi hayatika, lakini wewe ukiwa katika hali yako hiyo hiyo, yani katika hali ya kuinua mavazi yako. Thumma asema kwamba ukiwa katika hali yako lam tataharrak, ina maana haukuwa ni mwenye kutetemeka wala kutikisika hata kidogo, haukuwa ni mwenye kubadilisha makazi hata kidogo. Falamma dakhala Uthman, lakini ajabu ni kwamba pindi alipoingia Uthmani radhiyallahu anhu, tajallalta thawbaka, ukawa ni mwenye kuzitelemsha nguo zako, kwa maana ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ile hali aliyokuwa nayo akawa ni mwenye kuibadilisha, akawa ni mwenye kushusha mavazi yake. Kwa hiyo Hafsa radhiyallahu anha akawa anahitajia awe ni mwenye kufahamu kwa sababu gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwenye kufanya yani swala kama hilo. Maswahaba wote hakuwa ni mwenye kushusha zile nguo zake, lakini Uthman alipoingia basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kuteremsha yale mavazi yake, ina maana akawa ni mwenye kujifunika vizuri. Hafsa radhiallahu anha alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama swali kama hili, qal, alisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ala astahyi, kwa nini nisiwe ni mwenye kuona haya, mimman tastahyi minhu almalaika, kwa mtu ambaye malaika wenyewe wanakuwa ni wenye kumuonea haya. Maana yake kwamba Uthmani radhiallahu anhu malaika wenyewe wanakuwa ni wenye kumuonea haya. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi alipoingia tu Uthmani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kumuonea haya akawa ni mwenye kushusha mavazi yake. Ikhwani ya fillah, bila shaka hii inaonesha fadhila ya Uthmani radhiallahu anhu. Ikiwa mwanadamu kama huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anamuonea haya, na vile vile sio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, bali vile vile malaika wanakuwa ni wenye kumuonea haya. Bila shaka hii ni fadhila kubwa ya Uthmani radhiallahu anhu. Na hadithi kama hii ni hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmad fil Musnadi, ni hadithi ambayo haina shaka, ni hadithi ambayo ni sahihi kabisa. Hicho ni kipengele cha pili cha kuonesha fadhila za Uthmani radhiallahu anhu. Lakini vile vile ikhwani ya fillah, watu wenye kutazama kipindi hichi cha Maidatul Ilmi, Uthmani radhiallahu anhu katika ubora wake mkubwa ni kwamba amepata bishara kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama vile tulivyoona katika tarjama kwamba yeye min asharatil mubashirina bil janna, kwamba ni katika wale watu 10 ambao wamebashiriwa kuingia peponi. Na bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni bishara ambayo haina shaka, kama tulivyosema, kama vile anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manake bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama haiwezi ikaenda patupu. Katika bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumbashiria Uthman, kwanza tufahamu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amembashiria Uthmani kuwa ni mtu wa kuingia peponi. Bila shaka ni katika sehemu nyingi sana. Minha, katika sehemu hizi, lamma jahaza jaisha, ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoandaa jeshi fi ghazwati Tabuki, kwenda katika vita vya Tabuki. Alipoandaa jeshi kwenda katika vita vya Tabuki.
Lamma ihtaja almuslimun, pindi Waislamu walipokuwa wanahitajia, ila man yujahizuhum. Hakika Uthmani radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye kuandaa 300 ba'ir, ngamia 300, bima yalzamuha, na vitu ambavyo vinavyolazimiana na ngamia kama hizo, min utadi wa ghairi dhalika, kutokamana na maandalizi na mingineyo, min malihi. Yote hayo Uthmani radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye kuyaandaa kutokamana na mali zake alkhas, mali ambazo ni maalum, mali ambayo haina ushirika. Wa ata bi 1000 dinar, na wakati huo huo akawa ni mwenye kuleta dinari 1000 min adh-dhahabi, dinari ambazo ni za dhahabu. Fawadaaha fi yadai nabii sallallahu alaihi wasallam, dinari kama hizo akawa ni mwenye kuziweka katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile katika riwaya nyingine akawa ni mwenye kuziweka dinari kama hizo fi hijri nabii sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi alghazwa, ikiwa ni katika vita kama hivyo, maandalizi ya vita kama hivyo. Wajaala nabii sallallahu alaihi wasallam, akawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuqallibuha wa yaqul, basi akawa ni mwenye kuzigeuza zile dinar na huku akisema ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm, hakuna chochote ambacho kitakachomdhuru Uthman, chochote atakachofanya baada ya leo. Maana yake Uthmani hakuna dhambi yoyote ambayo itakuwa ni yenye kumdhuru radhiyallahu anhu. Waqala rajulu linnabii sallallahu alaihi wasallama, na siku nyingine katika bishara nyingine bwana mmoja akawa ni mwenye kumwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaa Uthmanu, Uthmani amekuja. Alipomuona Uthmani anakuja akamwambia Bwana Mtume, Uthmani amekuja. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mru'un min ahli aljanna, huyu ni mtu miongoni mwa watu wa peponi. Kwa hizi zote ni bishara ambazo zinaonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimbashiria Uthmani kuwa ni mtu wa peponi katika sehemu tofauti tofauti. Riwaya kama hii ameipokea Tabarani. Na vile vile katika bishara nyingine, hii ni bishara ya hizi ni bishara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah vile vile amembashiria Uthmani kuwa ni mtu katika watu wa peponi. Asema bisharatullahi subhanahu wa ta'ala, bishara ya Allah subhanahu wa ta'ala li Uthmana, ya Uthmani biljanna, kwamba yeye ni katika au ni miongoni mwa watu wa peponi. An Muhammad ibn Hatib, kutoka kwa Muhammad ibn Hatib qala, alisema sami'tu Aliya, lilimsikia Ali ibn Abi Talib yaqulu, akisema, alianza kusoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, hakika wale ambao wametanguliwa kutoka kwetu na husna na wema, ulaika anha mubadun, hakika watu hao watakuwa ni wenye kuepushwa na moto wa Jahannam. Watu hao watakuwa wako mbali na moto wa Jahannam. Manake kama watakuwa mbali na moto wa Jahannam, basi watu hao watakuwa ni watu wa peponi. Ali radhiallahu anhu akasema baada ya kusoma aya kama hii, akasema minhum Uthman, katika watu ambao wataepushwa na moto wa Jahannam ni Uthman, miongoni mwa watu kama hao ni Uthmani radhiyallahu anhu. Hadith kama hii au maneno ya Ali kama haya ameyapokea rawahu al-Imamu Ahmad, ameyapokea Imamu Ahmad, wa isnaduhu sahih, na vile vile isnadi yake ni isnadi ambayo ni sahihi, haina shaka. Na vile vile katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laisa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ta'imu, si kwa wale ambao amanu wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihat, na wakawa ni wenye kutenda mema, junahun, kwamba watakuwa na tatizo lolote, fima ta'imu, katika yale ambayo walioyala. Na hii inaashiria kwamba katika vile walivyovila katika enzi za jahil. Idha mattaqau, pindi watakapomcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa amanu, vile vile wakamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amilu salihat, na wakawa ni wenye kutenda mema. Thumma ttaqau, kisha wakazidisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa amanu, na wakawa ni wenye kumwamini Allah. Thumma ttaqau, Vile vile wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ahsanu, na wakawa ni wenye kutenda mema. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale wenye kutenda mema. An Muhammad ibn Hatib, kutoka kwa Muhammad ibn Hatib qala, alisema sa'altu Aliya, nilimuuliza Ali an Uthmana, kunako Uthman. Faqala Ali, akasema radhiyallahu anhu, huwa min alladhina amanu, ya kwamba Uthmani radhiyallahu anhu yeye ni katika wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, thumma taqau, kisha wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, thumma amanu, baada ya hapo imani yao ikawa ni nzito zaidi, wakazidisha imani, thumma taqau, na vile vile wakazidisha uchaji Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ali radhiyallahu anhu akasema kwamba Uthmani radhiyallahu anhu anakuwa ni mwenye kuingia katika aya kama hii. Bila shaka hii ni bishara, ikhwani ya fillah. Kwanza kabisa tumeona bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kumbashiria Uthmani kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi, na vile vile tumemwona Allah subhanahu wa ta'ala anambashiria Uthmani kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Kwa sababu hiyo basi, kama watakuja baadhi ya watu na kumtani na kusema kwamba ni miongoni mwa watu wa motoni, basi watakuwa wanamkosoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile watakuwa wanamkosoa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swala lingine, ikhwani ya fillah, swala ambalo inatakana tuzingatie katika hawa ambao wanamtaani Uthmani radhiallahu anhu ni kwamba katika akida zao wana mapungufu makubwa, sio kwa Uthmani tu, bali hata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu watu hawa wamemsifu Allah subhanahu wa ta'ala wakasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa muttasafu bil badai, kwamba amesifika na badai. Hii kalima ikhwani ina maana gani? Lazima tuiangalie tujue kwamba watu hawa akida zao ni chafu sana. Wanasema anna Allah ta'ala yunshi'u hukman, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anaanzisha hukum, anaweza akaleta hukum jadidan, hukumu mpya, lam yakun ma'luman lahu min qabl, hukumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa haijui. Kwa maana hiyo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipompa bishara Uthmani ya kuingia peponi, alipompa bishara Uthmani ya kuingia peponi, ni kwamba Allah alikuwa hajui kwamba Uthmani baadaye atakuja kuritadi. Sasa haya ni mapungufu ambayo wanayaweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka hii ni akida ambayo ni chafu. Katika akida kama hii, qala Al-Qumi, yani katika maana ya albada, Al-Qumi ambaye ni katika yani wanazuoni wakubwa wa Kishia, anasema huwa min yani huyu Al-Qumi huwa min a'immati Shia, kwamba yeye ni katika maimamu wa Shia. Anasema kwamba wa amma albada, amma kalima bada, fa haqiqatuhu fi lugha, hakika yani uhakika wake katika lugha ina maana ya kwamba adh-dhuhur kama yuqalu, kama vile inavyosemekana surul Madina, ina maana ya kudhihirika, kama vile tunavyosema yani surul Madina ina maana ngome ya mji, kwa maana ya kwamba ngome ya mji, aliyoko ndani ya ngome hawezi kujua vilivyoko nje. Kwa hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala wakati anatoa bishara hii na Bwana Mtume wakati anatoa bishara hii, ni kwamba walikuwa hawafahamu kwamba Uthmani baadaye atakuja kuritadi. Bila shaka hii ni akida ambayo ni chafu, ambayo akida kama hii yatakikana yani kwa mtu ambaye ni ahlu sunna awe ni mwenye kuikemea. Ikhwani ya fillah, nafikiria kulingamana na muda tutakuwa ni wenye kuishia hapa, lakini kama tutakuwa ni wenye kupata fursa nyingine tutakuwa ni wenye kufafanua zaidi kunako manaqib Uthmani radhiyallahu anhu. Wa jazakumullahu khaira bihusni istimaikum. Subhanaka Allahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.